Bitcoin na cryptocoin ni nini? Majina haya huenda yamezingirwa na dhana tofauti. Shirika la Noones ambalo linafanya kazi kwa ukaribu na Bitcoin linajinufaisha kwa kiasi kikubwa na mfumo huu wa kidijitali wa fedha. Sasa shirika hilo limeamua kuwezesha jamii hususan vijana kupitia mapato yake. Theo Macharia anaripoti taarifa hii kwa kina.
Kwa kuwa cryptocurrency inaelezwa kama aina mpya ya pesa za kidijitali ambazo zinaweza kuhamishwa kati ya watu au kompyuta bila ya mtu wa kati kama benki, na idadi kubwa ya watu hawana maarifa kuhusu mfumo huu mpya wa kifedha, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Noones, Ray Yusuf, anaeleza utajiri mkubwa unaopatikana katika kufanya biashara kutokana na mfumo huu wa kifedha.
It went on and on and on, and I lost my money.
Kupitia shirika la Noones, Ray anaeleza jinsi anavyopata faida kubwa kwa kufanya biashara na mfumo huu mpya wa kifedha na kutokana na mapato ya biashara yake kupitia jengo na msingi wa Bitcoin. Ray anasema kuwa fedha kidijitali imemwezesha kujenga zaidi ya miradi 50 ikiwa ni pamoja na shule, vituo vya elimu, visima vya maji na mifumo ya kilimo ambayo inahudumia zaidi ya watu 200,000 barani Afrika, Asia na Amerika Kusini, na asilimia 95 inakwenda moja kwa moja kwa jumuiya za lokali.
So let me say this. A lot of people think that Africa needs Bitcoin or Africa needs crypto. No, it's Bitcoin and cryptocurrency that need Africa. Because this is the place that is putting it to work in the right way. Built with Bitcoin Foundation is a non-for-profit. I started about 7 years ago. I had a crazy mission to build 100 schools. And we actually built 13 schools already around the world using Bitcoin and cryptocurrency. We built 2 schools here in Kenya, in Machakos County. And it wasn't just a school for 400 children each. It was also a water distribution center, which is even more important because the eldest African son in a lot of these rural areas spends most of his time fetching water, but now because the water's there, they can all go to school. My dream is to build 100 schools around the world, and I want to have a school for gifted children here in Africa.
Ayobami Atolagbe, mshauri wa krypto na balozi pia wa kampuni hii ya Noones, anaangazia umuhimu wa kutumia krypto fedha, semi zake zikipigwa jeki na mmoja wanaonufaika kutokana na krypto fedha.
Now, there's a limited number of Bitcoin that will ever, ever be mined, and that is just 21 million. That puts it in the scarcity side of things, meaning we have scarce resources whereby when more people comes in, the value goes up, right? So it's as simple as that. Now, another part of this, making it from the point of use case, is that you can transfer this money globally. It positions you as a global phenomenon. You can what? Put your business as a global platform whereby people transact and pay you in Bitcoin, and through that, you're already a global business, right? Another part, simplified aspect of it is I've seen someone transact over $200 million with just $4 transaction fee, right? So it helps you save profits, all right? It helps you keep some profits to yourselves. And another aspect is the remittance aspect of things, whereby you can send money easily.
I mean, at the end of the day, everyone wants to make money, right? So for me, I'd say it's a platform which helps you to make money. You buy and sell digital currencies for fiat money. So you buy low, that's always the saying, you buy low and sell high. So that's always the hack. Buy low, sell high within our platform. So yeah.
Huku kampuni ya Noones ikiendelea kusaidia jamii kufikia malengo yao na kuimarisha maisha yao, shirika halisi linaendelea kufundisha watu kuhusu pesa na kuwapa ujuzi wa vitendo kupata pesa hizi. Theo Macharia, Runinga ya